Nusu fainali ambaye atamfavor, ushaelewa, yeye kwenda kule, kwa sababu ameangalia Esperance de Tunisia, ile timu ni ngumu, wakaona Al Ahly watasumbuana naye, wakamwangalia TP Mazembe, wakaona huyu watasumbuana naye, tumpe nani? Tumpe veterani mwenzie. Veterani, ile ni vita ya wakubwa. Ukisikia hata vita ya wazee, vita ya malegend, kwa wale ni malegend. Lakini rekodi by the way inambeba Al Ahly. Yaani Al Ahly kashukuru kwa CAF kumtanguliza mguu mmoja nusu fainali.
Ali ameshukuru.
Al Ahly kashukuru sana.
Ah bwana, wakati watu wanasema Ali imeisha na Simba anaweza kumudu kabisa Ali.
Wote wameisha. Yaani sikiliza, hawa watu wawili ni wote wameisha. Kwa wafu wanazikana.
Wapo wanazika wapo wao.
Wafu wanazika wafu wenzao. CAF wameangalia kwamba Al Ahly tusipompa timu tofauti na Simba atatoka mapema. Alafu Al Ahly ni timu kubwa Afrika, haiwezi kutoka robo finali, tunafanyaje kuchekecha? Ndio wakachekecha mitambo ile, wakampa nani? Simba. Lakini Simba amepewa mpinzani ambaye analingana naye umri. Wachezaji walingana umri, watapimana uzito, mafaza wote. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mzuri kwa kweli, lakini utakuwa haushtui wala hauvutii.
Big game kwenye robo finali au mchezo mkubwa sana kwenye robo finali, ukitazama michezo yote unadhani utakuwa ni mchezo gani?
Wa Yanga na Mamelodi. Yaani mwanangu sikiliza, Afrika leo ni Yanga na Mamelodi. Hao wengine washazoeleka, ni kawaida yao. Yaani hata wachambuzi wengi watasema Al Ahly bana ametafutiwa mlango wa kuingilia nusu finali. Lakini big match ambayo itashika headline nyingi ni ya Yanga na Mamelodi. Na yale wanaita nini? Maajabu atakayokuja kuyafanya Yanga robo finali ndo watu hawatakuja kuamini. Mwanangu, sijaona beki wa Mamelodi mwenye uwezo wa kuzuia Aziz Ki asifunge. Pacome Zouzoua amefunga katikati ya msitu wa Al Ahly, ashindwa kuwafunga Mamelodi. Mimi sikufichi hiyo game. Mungu naomba utupe uhai, utupe na afya, na wachezaji wa Yanga wasipate injuries. Maana injury nayo ni mtihani. Tumeona Daktari Diaucho pale tayari pancha. Sijajua atapona lini. Naomba Allah amjalie apone haraka. Hii mechi mwamba awe pale dimba la kati.
Bana, baada mshindi kati ya Yanga na Mamelodi anakutana na mshindi kati ya Esperance de Tunis na ASEC Mimosas.
Kudadade. Finali. Yaani sikiza nikwambie, katika hizi timu mbili, Yanga au Mamelodi, atakayeshinda ndo anayecheza finali.
Atakayeshinda hapo?
Yanga au Mamelodi, atakayeshinda ndo anaenda kucheza finali. Na 100% nampa Yanga, kwa sababu Yanga takwimu na kundi alilotokea ana deserve kabisa kwenda nusu. Kiukweli wananchi mlipo nipo, mimi nawakubali vibaya mno. Wale wapo wako serious. Wewe angalia watu wako live, wako gym wanajifua. Ina maana sisi tunamtaka yeyote. Yaani Yanga kwa hasira alionayo anamtaka yeyote. Yule ni sasa na chui aliyejeruhiwa.
Tunamalizaje leo?
Mimi nachoambia ndugu zangu wananchi, muandae parade, magari ya parade ya nani ya kulileta kombe la Afrika Bongo. Maana Yanga akimtoa Mamelodi, kombe linakuja Tanzania.
Bana, shukrani sana ndugu yangu.
Pamoja pamoja.